Nipende kuwapongeza sana taasisi ya Tulia Trust kuweza kuandaa mashindano haya kwa maana ya kutoa vipaji mtaani na kuvileta duniani viweze kuonekana, kwa sababu hii ndiyo dunia yenyewe. That's why leo Mkubwa Show anaweza kuonekana kwenye dunia hii hapa. So kutoka mtaani mpaka kufika duniani sio mchezo. By the way, naomba makofi mengi kwa taasisi ya Tulia Trust. Basi niseme sanjari na hayo, tumeappreciate na kuheshimu kile ambacho mliweza kukifanya. Kitu kikubwa sana. Tumeappreciate sana, na leo hii tumeamua kufanya hivi ili na nyinyi mje muone kile ambacho sisi tumeweza kuappreciate. Sipendi kuwa na maneno mengi sana, nilikuwa naomba niweze kumpandisha mratibu wa tamasha la Tulia Street Talent Competition aweze kuzungumza machache leo hii hapa tukiwa live kabisa na tunatazamwa na watu wengi sana muda huu. Karibu sana mratibu wa tamasha la Tulia Street Talent Competition.
Asante sana. Siwezi kukaa hapa.
Unaweza kukaa boss. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Kikubwa sisi tuweze kuwapongeza kwa kile ambacho mliweza kukifanya, kwa sababu kwa haraka haraka nakumbuka tulianza tarehe 17 na tarehe 19 ndipo ambapo finali yetu ya Tulia Street Talent Competition 2023 iliweza kumalizika hapo.
Sahihi kabisa.
Yeah, so niwapongeze kwa sababu siku tatu mfululizo sio jambo jepesi, unajua.
Shukrani sana.
Kikubwa nilikuwa napenda sana kujua kwa hawa washiriki sasa ambao waliweza kushiriki tamasha la Tulia Street Talent Competition 2023, namna ambavyo waliweza kupokea kabla ya mashindano, mapokeo yao kwanza yalikuwaje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii na hapa ambapo tumefika. Lakini pia niwashukuru MaxD Studio kwa namna ambavyo mmeendelea kusupport, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuonyesha njia kwa wale ambao hawajaona njia. Na inawezekana kuna watu ambao wameona njia bado hawajafanya njia kuwa njia.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaonyesha njia, lakini pia wao pamoja na nyinyi wadau mnawasaidia kuwasogeza sehemu fulani. Kwa hiyo hilo tuwashukuru sana. Lakini kwa mujibu wa swali lako ulioniuliza, mapokeo yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu Mbeya ina talent za kutosha.
Yeah.
Na hata ukiangalia mfano mzuri tu, hesabia wasanii waliopo Tanzania wanaofanya vizuri kwenye top 3, huwezi kukosa msanii kutoka Mbeya.
Yeah.
Waangalie wasanii wanaofanya vizuri kwenye comedy, kwenye top 3 huwezi kumkosa msanii anayetokea Mbeya.
Mbeya, yeah.
Waangalie watu wa fashion, yani sanaa zote, huwezi kukosa jina ambalo linatokea Mbeya. Hiyo inatosha kabisa kusema walilipokea kwa uzito mkubwa, na ndio maana hata tamasha lenyewe lilikuwa superb. Kwa hiyo sisi kwetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hilo, lakini pia kubwa zaidi ni mkurugenzi wetu ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ambaye yeye ndiye alileta wazo na sisi watendaji kazi tunatenda kupitia yale ambayo yeye ameyaona tuyafanye. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wetu, lakini pia tamasha lilikuwa amazing.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya mwaka jana na mwaka huu.
Tena utofauti mkubwa, sio mdogo, yani mkubwa zaidi, kwa sababu tamasha letu lipo kama stage za ukuaji wa mtoto. Mwaka huu amezaliwa, mwakani anakuwa, maana yake hata ubongo unabadilika, anakuwa anatambua vitu mbalimbali. Kwa hata sisi tamasha yetu lilipoanza zilikuwa kidogo lina changamoto, lakini msimu uliofuata likawa kidogo lina mabadiliko. Lakini msimu huu naweza nikasema hata Tanzania imeshtuka na dunia kwa ujumla kuona oh, kumbe Mbeya si tu kuna vipaji vya watu wa sanaa mbalimbali, lakini hata waandaaji wa matamasha pia nao wana vipaji vya kuandaa matamasha makubwa. Kwa hiyo it was fantastic.
Niliona pale mwaka jana na mwaka huu kuna mabadiliko ya majaji. Nimeona mwaka huu tumeweza kufanya movement kubwa sana kumleta kama msanii Mwasiti kuja kuwa jaji kwenye mashindano haya ni kitu kikubwa sana. Kitu gani ambacho kwa haraka haraka mlikuwa mmetarget?
Always unaangalia kwamba ukitaka kufika kwenye sehemu fulani lazima uungane na yule ambaye anafanya kile kitu. Kwa hiyo na sisi tukaona kwa sanaa ya Tanzania kuna wasanii wengi wamepita na wengine wapo wanafanya vizuri, lakini Kuna yule anayefanya lakini kuna yule anayefundisha ufanye. Sisi tukaangalia ni yupi anaweza akatufundisha tukafanya. Kwa hiyo tukaona Mwasiti ni mkongwe, ana uwezo mkubwa, lakini pia ni mwalimu. Kwa hiyo kama ni mwalimu tukasema aje atuonyeshe vipaji, lakini pia hata yule ambaye hatafanikiwa kushinda na yule ambaye atashinda pia apate elimu kutoka kwa Mwasiti, hata atakapoelekea mbele MaxD akimuona na wadau wengine aweze kuwa amepata elimu na anajua anafanya nini kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo kikubwa kilichotuonyesha sisi ni uwezo wa Mwasiti, lakini vile vile ni nini ambacho tunakihitaji kwa wale ambao wanashindana pale. Kikubwa tulikuwa tunataka watu wapate darasa pia, na ndio maana hata ukiangalia kwenye tamasha letu kulikuwa na session ile ya watu kupata elimu, kulikuwa na semina kuhusiana na mambo ya sanaa, na Mwasiti aliendesha vizuri, na naamini kwa wale ambao walikwenda kuhudhuria basi walitoka na kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho kilitufanya tumuongeze Mwasiti, na ninaamini hata kwa season zijazo tusije tukashangaa kuona kwamba kuna kitu kikubwa sana kinaongezeka kwa sanaa nyingine. Kwa hiyo ni mabadiliko tu ambayo yanaonyesha namna gani tunataka kufanya vitu vikubwa na watu waelewe nini wanatakiwa wakifanye.
Cha kwanza ni wapongeze sana kwa maana ya mshindi akiahidiwa zawadi ni siku hiyo hiyo anapewa.
Yeah.
Bana, makofi mengi tena kwa mara nyingine kwenye taasisi ya kibingwa. Niwapongeze sana. Je, baada ya msanii kupewa zile zawadi, nini ambacho huwa kinaendelea baada ya hapo?
Of course kinachoendelea baada ya hapo, baada ya msanii kupata zawadi, kwanza kabisa sisi kama taasisi ya Tulia Trust huwa tunakuwa na mambo mengi ambayo tunayafanya. Kwa season zilizopita, kwa mfano unaona hawa Waarabu, lakini kuna wasanii wengine wa kudance, kwa maana season ile ya kwanza tulikuwa na dance peke yake.
Yeah.
Wao walipata nafasi ya kwenda chuo cha sanaa pale Bagamoyo, Dar es Salaam. Lengo ni kuhakikisha kwamba tuwabadilishe hawa wasanii kutoka kufanya sanaa kama kipaji, lakini sasa tunataka wafanye kama biashara. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hata hawa ambao hivi sasa wamefanikiwa kushinda, tunasubiri tu tamko kutoka kwa mkurugenzi, pia nao watatengenezewa mazingira mazuri kwa ajili ya kuendelea kuboreshwa vipaji vyao na kupewa maelekezo na kuonyeshwa njia ili waweze kufanya vizuri. Lakini pia kama ambavyo unaona, sisi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapata wadau mbalimbali ili hawa watu ambao wanafanya vizuri wasiishie tu kukaa mtaani, wakutane na wadau kwenye industry ambayo anaifanyia kazi ili aendelee ku practice more and more na kujifunza zaidi ili asogee mbele. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini zaidi sisi ni kuwaonyesha Watanzania kwamba kuna vipaji na vinaweza kufanya kitu, na vyenyewe kwenye jukwaa kama la Tulia Street Talent Competition, nafikiri season hii mliona stage kubwa, audience ya kutosha. Kwa hiyo unaona msanii mwenyewe kwanza anakuwa anajifunza vitu vingi na confidence inaongezeka. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuhakikisha msanii anakaa kwenye mazingira mazuri basi, na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima awe na stage zile za ukuaji.
Okay, sawa. Zungumza sasa na Watanzania ambao sasa hivi wanakutazama kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu unajua tuko live. Zungumza nao.
Asante sana. Hii nafasi ulionipa ya kuzungumza na Watanzania ni nafasi kubwa kidogo. Na mimi ni mratibu wa mashindano, lakini kwenye taasisi yetu tuna mabosi ambao wanatusimamia, na hapa leo pia unaweza usijue, lakini tuna bosi wetu yupo hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo natamani yeye angezungumza na Watanzania kwa sababu we talking about Tulia Trust, taasisi. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo kwenye taasisi Watanzania wanapaswa kuyajua na kuyazungumza. Kwa hiyo mimi nimkaribishe bosi wangu, afisa habari wa taasisi ya Tulia Trust, brother yangu, ndugu yangu, karibu uweze kuzungumza na Watanzania. Hiyo nafasi kwangu kidogo ni nzito, kwako wewe naamini itakuwa ni vizuri zaidi.
Bendi mlete, bendi. Bendi mlete.